Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora hujakusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana na ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutazokuwa na post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zimezua mijadala na kutrend kinoma noma ni baada ya bwana mkubwa Baba Levo chawa bwana mkubwa Diamondplatnumz kumjibu bwana mkubwa Alikiba juu ya kauli ambayo ameizungumza siku ya jana kusema ya kwamba media yake ambayo inajulikana kwa jina la Clown Media, kwa maana ya kwamba Clown TV pamoja na Clown FM ni media za watu wote, sio media ya familia kama ilivyokuwa media ya Wasafi. Kwa hiyo kauli hii bana imezua gumzo kubwa sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo amezungumza bwana mkubwa Alikiba. Hii ni kuitetea media yake baada ya watu wengi kusema kwamba mbona tokea tutambulishe bwana mkubwa Alikiba ya kwamba ana media, lakini hatukuwahi kuona kwenye kisimbuzi chochote, kwa maana kwamba kwenye DStv au Azam TV ya kwamba channel ipi ambayo inaonyesha television ya bwana mkubwa Alikiba. Kwa hiyo maneno yalikuwa mengi mpaka watu kusema kwamba huenda hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii cha bwana mkubwa Alikiba amekuwa ni mtu ambaye kama vile anatembelea tu upepo wa bosi ambaye amekuja kuizindua hiyo radio. Inaweza ikawa kwa sababu hata jina ambalo limetumika sio jina la bwana mkubwa Alikiba, kwa maana kwamba huenda ingeitwa Kiba FM au Kiba TV, watu wangehisi kwamba huenda ikawa ya bwana mkubwa Alikiba kweli, kwa sababu hii Clown bwana kiukweli imewashtua watu wengi. Sasa na huu kimya ambao ulikuwa unaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii wa bwana mkubwa Alikiba tokea tutambulisha kwamba ana media, kiukweli ndio watu walipojumlisha wakasema kwamba ni kweli bana, kile ambacho kinazungumzwa juu ya bwana mkubwa Alikiba huenda kikawa kina ukweli bana. Sasa baada ya Alikiba bana kuwasanua baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho kinaendelea kusema kwamba wakae kwa utulivu, kwa maana kwamba atakuja kuwa surprise baada ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na kusema kwamba media yake ni media ya watu wote na wala si kama media zingine ambazo zinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii za kwamba zinazungumza mambo ya kifamilia tu. Sasa baada ya kuzungumza kauli kama hiyo, watu wengi wakatafsiri kusema kwamba bwana mkubwa Alikiba bana huenda ikawa labda ameizungumzia media bwana mkubwa Diamondplatnumz. Hapa naizungumzia Wasafi Media, kwa maana kwamba zimekuwa zikizungumza tu juu ya maisha ya Diamond, juu ya maisha ya mama yake na Diamond, juu ya maisha ya mahusiano ya Diamond na Zuchu, lakini vile vile amekuwa akizungumza juu ya maisha ya wafanyakazi wa pale Wasafi, na ndio maana bwana mkubwa Alikiba amekuwa amezungumza kusema kwamba hii media bana ni media ya familia. Kwa hiyo media yake ambayo itakayokuja kuzinduliwa siku za hivi karibuni, kwa maana kwamba kuwashwa matangazo na kutangaza visumbuzi gani ambavyo vitakavyokuwa vinarusha matangazo ya TV yake pamoja na radio ambazo zitakazokuwa zinarusha, kwa maana kwamba frequency ya radio yake, basi watu wakasema kwamba ni kweli bwana, hiki ambacho amekizungumza Alikiba bwana kina ukweli, kwa sababu Wasafi ndio imekuwa media ambayo kiukweli inazungumza sana masuala ya familia yao kuliko masuala ya entertainment. Kwa hiyo wanakaa kwa kutulia baada ya bwana mkubwa Alikiba kuwatuliza ile pressure ambayo walikuwa nao kutaka kuamini upande wa pili bwana mkubwa Diamond ya kwamba bwana mkubwa Alikiba hana uwezo wa kumiliki media. Kwa hiyo kwa kauli hii kiukweli watu wengi wamekaa na kusubiri kuona bwana mkubwa Alikiba muda ambao atakaotangaza kisimbuzi ambacho kitakachukua kinarusha matangazo yake, lakini vile vile kuja kusema frequency za FM radio yake, kwa maana kwamba mkoa fulani utakuwa na frequency fulani ambapo mtu akiingia kwenye radio yake akaingiza zile frequency basi ataipata radio ya bwana mkubwa Alikiba. Sasa baada ya kuzungumza mambo yote haya, tukaona siku ya juzi bwana ndugu yetu Baba Levo chawa bwana mkubwa Diamondplatnumz alizungumza mazito juu ya kile ambacho kinaendelea na kusema kwamba kile ambacho watu mnakiamini ya kwamba Alikiba alikuwa na media sijui kiko wapi, kwa sababu tokea tutambulishe kuwa na media hakuna radio yoyote ambayo imepigwa hiyo media yake, lakini vile vile hakuna television wala kisimbuzi chochote ambacho kimeonyesha hii TV yake. Kwa sasa tutamwamini vipi? Kwa maana kwamba ni muongo, na ndio maana niliwaambia kwamba hii media sio ya kwake, mbadala wake amekuwa tu kama kimvuli, sasa anakwenda kupata aibu. Baada ya kuzungumza hayo, ndio bwana mkubwa Alikiba sasa siku ya jana bwana aliamua kuvunja mzizi wa fitina na kuanza kuyazungumza haya ambayo nimekwambia mpenzi fan wangu wa media. Sasa tunaona baada ya bwana mkubwa Alikiba kufunguka kwenye hii interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini kwetu Tanzania, tunamwona ndugu yetu Baba Levo sasa anakuja kumjibu bwana mkubwa Alikiba na kumwambia kwamba ni muongo, kwa maana ya kwamba endapo kama itafikia muda huu ambao ameuzungumza kusema kwamba atakuja kuzindua radio yake pamoja na hiyo TV inayojulikana kwa jina la Clown Media, basi wampige mawe Baba Levo, kwa maana ya kwamba endapo kama ndugu yetu Alikiba atakuja kutangaza rasmi kwamba kisimbuzi ambacho kinaonesha hii television yake ambayo inajulikana kwa jina la Clown TV na radio ambayo itakayokuwa inanasa frequency za bwana mkubwa Alikiba, kwa maana kwamba Clown FM, basi wampige mawe bwana mkubwa Baba Levo, kwa maana ya kwamba huyu ndugu yetu Alikiba ni muongo, kwa maana kwamba hii media sio ya kwake na wala haitaweza kuruka hapa nchini kwetu Tanzania. Amekuwa ni mtu ambaye akitembelea tu upepo, na hiki ambacho anazungumza kusema Kwamba ni media familia, mimi nashangaa sana. Kama ni media familia, mbona inasikika East Africa? Kwani yaoni kwamba tunasema Africa is watching, kwa maana kwamba hii ni media, ni worldwide media, kwa maana kwamba dunia nzima inasikiliza hii media ikiwemo Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo yeye ambacho anazungumza kusema kwamba ni radio ya kifamilia, basi mimi namshangaa kwa sababu sisi tumeanza muda mrefu na tuna mashabiki wengi sana. Sasa yeye ambaye ameanza siku za hivi karibuni na hata vile vile hana uwezo kwenye platform za YouTube huko, hana uwezo wa kuweza kushika mashabiki Facebook na maeneo mengi ambayo ina mashabiki wengi, kwa hiyo hataweza kuiendesha hii media. Na nimezungumza tu kusema kwamba hataweza, lakini sina uhakika kwamba hii media ipo. Kwa hiyo mimi naomba mnisikilize kwamba hii media haitakuwepo. Endapo kama atatutangazia na kuwasha hiyo media yake, basi mimi mnipige mayo. Hamuoni maajabu ya kwamba media imefunguliwa lakini hatuoni hata kwenye television ya kwamba angekuwa anarusha hata vipindi. Kama kweli vipindi hamna, basi angekuwa anarusha hata miziki tu, na ndio kawaida ya media nyingi. Endapo kama zinafunguliwa huwa watu wanaachia tu miziki, basi watu wanakuwa wanatazama kama ilivyofunguliwa siku za hivi karibuni Zamalani TV, kwa maana kwamba ilikuwa bado haina vipindi na tukaona yamerushwa tu matangazo ya muziki na tukaanza kuona. Sasa Baba Levo bana aliulizwa swali na moja ya mtangazaji juu iko ambacho amezungumza kwamba mbona hata Wasafi kama muda mrefu tutokea itambulishwa, kwa maana kwamba baada ya kutambulishwa walikaa zaidi ya mwezi mzima na kuanza kurusha matangazo. Sasa hii kitu ambacho amekizungumza bwana mkubwa Alikiba na kukaa tu kwa muda wa hizi wiki mbili tu ndo unaanza kuzungumza na kusema kwamba mkae msubiri. Baba Levo alimjibu na kumwambia kwamba wewe mtangazaji, kitu ambacho naomba uelewe ni kwamba sisi tulikaa kimya, lakini tulikuwa tunarusha miziki kwenye hii, kwenye kisimbuzi cha Azam, kwenye chaneli yetu ya Wasafi TV tulikuwa tunarusha miziki, kwa maana kwamba watazamaji wetu wakati tunaandaa vipindi wakawa wanaangalia miziki. Sasa sisi tunachotamani ni kwamba kama kweli Alikiba ana hiyo TV yake ambayo inajulikana kwa Clown TV, sijui Clown FM, basi tunaomba atuambie ni kisimbuzi gani ambacho tutaingia twende tukaone hata miziki na ile nembo yake ya Clown Media, ili tuamini ya kwamba kweli ni za kwake, na ndio hicho ambacho kinatupa sisi ugumu wa kuamini ya kwamba yeye ana media na kuanza kucheka bwana mkubwa Baba Levo. Kwa hiyo kwa hiko ambacho alizungumza imeonyesha dhahiri shahiri ya kwamba amemjibu bwana mkubwa Alikiba juu hiki ambacho anazungumza kusema kwamba atawasurprise watu kusema kwamba tarehe ambayo atakayokuja kuzindua na kuwasha matangazo ya FM radio yake pamoja na TV yake inayojulikana kwa jina la Clown FM pamoja na Clown TV. Na bwana mkubwa Baba Levo kusema kwamba endapo kama kutakuwa na hiyo siku ya bwana mkubwa kutangaza kutaja hizo frequency pamoja na kisimbuzi ambacho kitakachukua kinarusha television yake ya Clown TV, basi wampige mawe Baba Levo, kwa maana kwamba hiyo siku haitakaa itokee, kwa sababu Alikiba hana channel ambayo anaimiliki yeye. Endapo kama atakuwa na channel basi itakuwa ni ya bosi wake, kwa maana kwamba yeye amekuwa tu kama kimvuli ya kuiendesha hii. Sasa unaungana bwana mkubwa Baba Levo kumchana makavu bwana mkubwa Alikiba ya kwamba hii media sio ya kwake, na kama ingekuwa media yake mpaka hivi sasa watu wangeanza kuisikia kwenye visimbuzi mbalimbali. Unahisi kwamba hiki ambacho anazungumza bwana mkubwa Baba Levo kina ukweli wowote, au unaungana na Alikiba kwamba tukae kusubiri tarehe ambayo atakakuja kututambulisha hii media yake, kwa maana kwamba kisimbuzi ambacho kwa kinarusha matangazo yake? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. Tunakushukuru kwa time yako tokea tumeanza mpaka tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambayo tutakuwa tunatenda Bio Media. Ambacho tunakuomba ni kwenda kusana nasi kwa kubonyeza neno andikwa subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kwa trend Bio Media kwa wakati. Maana this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more.